Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji wa kipindi chetu cha tafakari ya siku, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na tunayo tafakari siku ya leo ambayo Bwana ametupa kutoka kwenye kitabu kile cha Zaburi 144 mstari ule wa kwanza. Biblia inasema, na ahimidiwe Bwana mwamba wangu, anifundishaye mikono yangu vita, vidole vyangu kupigana. Yeye hunifundisha mikono yangu vita na vidole vyangu kupigana. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo Bwana ametupa tafakari hii kutaka kuturejesha kwake, kwa maana ya kwamba chochote kinachotokea katika maisha yangu, vita hiyo ni ya kwake, siyo ya kwangu. Maana siku yoyote adui anapojiinua katika maisha yangu, vita hiyo ni ya kwake, si ya kwangu. Maana namna ya kumgeukia adui na kupigana naye, hiyo vita si yangu, ni ya Bwana. Sasa yeye Bwana ndiye hunifundisha mimi, hufundisha mikono yangu namna ya kupigana vita, hufundisha mikono yangu namna ya kupigana vita na vidole vyangu kupigana. Kwa maana kwamba kama mashambulizi yaliyokuja kutoka kwa adui hayanipasi mimi kurejesha, yeye atafumba mikono yangu nisipigane naye. Na kama vita iliyotoka kwa adui hainipashi mimi hata kusema, inabidi anafumba kinywa changu hata nisijibu. Sio kila kitu lazima ujibu. Sio kila kitu lazima utoe mdomo wako useme. Kuna vitu vingine haustahili kusema. Ndio maana Yesu alijua kusema, lakini alinyamaza kimya. Wakati aliposhutumiwa alinyamaza kimya, maanake haukuwa wakati wake wa kupigana. Yesu alipotumwa hapa duniani alikuwa na assignment, alikuwa na kazi ya kufanya, na hiyo kazi ya kufanya haikumpasha yeye kupiga hiyo vita, kwa sababu vita hiyo ilikuwa si yake. Alikuwa ametumwa kuja kuukomboa ulimwengu. Kwa hiyo hakupashwa kumrudishia shetani chochote kile ambacho shetani alikileta kwake, kwa sababu haukuwa wakati wake. Ulikuwa ni wakati wa shetani. Ulikuwa ni wakati Ibilisi aliinuliwa ili aweze kupanda juu, kupanda juu, kupanda juu dhidi ya Yesu Kristo. Na Yesu Kristo alifundishwa vita na baba yake. Katika kipindi hicho alitakiwa anyamaze kimya. Ndio maana Yesu alisema, kile ambacho nilisikia kwa baba yangu ndicho nitakachokifanya. Kile ambacho nimefundishwa ndicho nitakachokifanya. Kile ambacho nimeona kwa baba yangu ndicho nitakachokifanya. Sisi tunafanya hayo tunaofanya tukiwa tumeyatoa wapi? Maana wakati wa kunyamaza sisi twavipiga vita. Kila wakati wewe unafikiri ni kupigana vita tu. Kila wakati unafikiri ni kupigana vita tu. Sasa sikiliza nikueleze. Kama shetani aliamriwa na Mungu kukufuata kwa sababu fulani, hiyo vita hata ukiipiga hautaikamilisha. Ukitaka kujua anasema nini, kamtafutia Ahabu muulize. Ahabu alitafuta vita, kupigana vita, akaleta na rafiki kuja kumsaidia, majeshi ya jirani waje wamsaidie. Lakini kwa sababu vita ile ilikuwa ni ya Bwana, Ahabu hakushinda ile vita. Ahabu alikuwa na Bwana ameandikiwa kufa, lakini yeye alikuwa anashindana aweze kuishi. Mikaya Mungu amemwonyesha huyu anakufa, maana nimekusudia afe. Mikaya anamsaidia, anamwambia usiende Ramoth Gilead, we usiende. Anasema sipendi mimi, huyu ananitabiria mambo mabaya siku zote. Yaani yeye alitaka atabiriwe yale anayoyataka yeye. Mara ngapi ulitaka uambiwe yale unataka wewe? Unapoambiwa nyamaza kimya, wewe hutaki, unataka useme. Kumbe unaochochea kuni kwenye moto ambaye vita hiyo huna uwezo nayo. Biblia imeshatuambia ya kwamba vita si vyetu, vita ni vya Bwana. Na kwa sababu vita ni vya Bwana, ni yeye ndio hutufundisha namna ya kupigana, kwamba anapotaka tunyamaze kimya, Nasi yatupasa kunyamaza kimya. Anapotaka tupige kwa namna hii, nasi tutapiga kwa namna hiyo. Anasema katika Samueli wa kwanza sura ile ya 17 mstari wa 46 na 7, anasema siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu. Sikiliza, haya ni maneno Daudi anasema kwa Mfilisti yule aliyeshindikana, lakini Daudi anamjia kwa jina la Bwana. Maanake ile vita ilikuwa ni ya Bwana, ilikuwa si ya Daudi. Ile vita ilikuwa ni ya Bwana, ilikuwa si ya Sauli. Sauli aliachana na Mungu tangu mwanzo kwa sababu alikuwa anapiga vita mwenyewe. Alipoambiwa aende akasubiri Samueli atakuja kutoa sadaka ya kuteketezwa, ndipo sasa ataweza kuelekezwa nini cha kufanya. Yeye alikuja akaanza kupigana, Kwenda kule Mikmash akaanza vita na wakapigwa mpaka Israeli wanamwambia alo, mfalme, jamani, nasi tukaulize kwa Bwana, mbona twapigwa sana? Lakini tayari alikuwa ameshaharibu. Ni mambo mangapi sisi tumeshaharibu tukitafuta kujitetea wenyewe? Jamani, iko siku na mimi nilitafuta kupigana vita mwenyewe, sikumsikiliza Bwana, nikapeleka kesi fulani mahakamani iliyokuwa inanihusu mimi mwenyewe. Bwana kaja na nikashinda hiyo kesi mahakamani, nikashinda kabisa, ruling katoka kabisa. Na Bwana kaniambia toa hiyo kesi mahakamani, siko huko, na wala haki hiyo ambayo ulioipata hautaipata. Kwa manake ushindi nilioupata hautakuja kudhihirika katika ulimwengu wa damu na nyama, na itanisumbua zaidi, maana sasa itabidi niendelee na kesi. Akaniambia futa hiyo kesi, toka huko mahakamani, lete hiyo kesi kwangu, maana vita ni vya kwangu. Nikatoa ile kesi mahakamani, nilienda nika pledge, tukaenda na yule mshtakiwa, tukatengeneza tukapatana pale mahakamani. Ile kesi nikafuta lile deni na kila kitu. Na Bwana alijibu. Sitaki kueleza zaidi, lakini alijibu mpaka yule baba akawa anakuja anasema, jamani, naomba msamaha. Yaani yeye anaambia sasa ulishasamehewa, mbona unataka msamaha wa nini tena? Manake vita vilipogeuka kuwa vya Bwana, alivipiga vita vya haki na haki ikapatikana. Sikiliza nikueleze. Daudi anamwambia Goliati, siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu. Maana Bwana anamfundisha Daudi kupigana na Goliati aliyeshindikana. Walimwendea na magwanda ya vita, walimwendea na magwanda yaliyotengenezwa kibinadamu, walimwendea kwa akili za kibinadamu, lakini hawakumuweza. Hiyo vita unaopigana wewe huwezi kuishinda. Mkabidhi Bwana vita yako, mkabidhi Bwana anafanya. Wewe tulia akufundishe vita, wewe tulia afundishe mikono yako vita, tulia akufundishe namna gani ya kuweza kupigana, maana yeye ndiyo mwalimu wetu anayetufundisha, kwa sababu ndiye anayemjua shetani. Wewe humjui shetani, mimi simjui shetani, yeye ndo anamjua, ndio alimuumba. Sisi tulimjulia wapi? Kwa tusijifanye kwamba tunaweza kwenda shindwa, fanya hivi, fanya hivi. Yes, tunaweza kufanya hivyo na tunatakiwa kufanya hivyo, lakini je, kipindi hicho unachofanya hicho ndio kipindi chake? Ama ni kipindi ulitakiwa unyamaze uone mkono mkuu wa Bwana? Kuna wakati Bwana anataka tunyamaze tu, apigane vita yeye. Haleluya. Kwa hiyo tunaona hapa Daudi anasema, wewe utatiwa mikononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako, nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeraha ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israel. Kwa nini vita ni ya Bwana? Ni kwa sababu Mungu ajulikane ndiye Mungu wako. Ukipigana mwenyewe Mungu hatajulikana kama ni wa kwako. Kwa hiyo vita vinakuwa ni vya Bwana kwa sababu watu ulimwengu uweze kujua ya kwamba yuko Mungu kwa Helena, wajue kwamba yuko Mungu kwa John, wajue kwamba yuko Mungu kwa Esther, wajue kwamba yuko Mungu kwa Lucy, kwa sababu ulimpa yeye na yeye akakufundisha namna ya kupigana, na ulimwengu utajua yuko Mungu wa mtu fulani mahali fulani. Haleluya. Anasema watajua ya kwamba nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Ni Bwana atakupa kumshinda adui. Ni Bwana atakupa kumshinda anayekudhulumu. Ni Bwana atakupa kumshinda mwizi wako. Ni Bwana atakupa kuwashinda anayekunyang'anya mume. Ni Bwana atakupa kushinda, sio wewe. Wewe ukifanya mwenyewe bado vita inakuwa bado ni asubuhi, lakini vita vya Bwana ndio humfikisha adui kwenye ukomo wa vita. Maana Daudi ndipo alipokuja kwa jina la Bwana akafikisha ukomo wa vita kati ya Israeli na Misri kupitia Goliath, akafunga ule mjadala, maana Goliath aliuawa. Nani alijua kwamba kuna tundu kwenye paji la uso wa Goliath kwenye kile chombo alichokuwa amevaa kama sio Roho Mtakatifu? Na wewe unajuaje? Unamwona adui kwa nje, wewe unaona dhuluma aliyofanya kwako, unaona matendo maovu aliyofanya kwako, unaona uharibifu aliyofanya kwako, lakini hujui namna gani ya kumwattack. Bwana anajua. Haleluya! Vita ni vya Bwana na vita sio vyako. Mruhusu Bwana akufundishe, afundishe mikono yako vita. Akikufundisha mikono yako vita, vidole vyako vitapigana, na vitapigana vita vya ushindi. Vitapigana vita vya ushindi, kwa sababu tulishatangaziwa ushindi. Sisi ni washindi zaidi ya washindi. Jambo moja tu lazima uelewe, vita si yako, vita ni ya Bwana. Tafakari yetu ya leo inatupatia sisi kujua ya kwamba hatupigani vita wenyewe, bali Bwana ndio tunayepigana naye, maana yeye ndio huweka nguvu kwenye mikono yetu, yeye ndio huweka nguvu kwenye vidole vyetu hata tukashinda vita. Akisema nyamaza, wewe nyamaza, maana iko nguvu katika kunyamaza kwako. Akisema sema, jibu hivi, jibu, maana iko nguvu katika majibu yale. Akisema rusha ngumi hii kwa adui, rusha hiyo ngumi, maana iko nguvu, iko nyuma ya hiyo ngumi kutoka kwa Bwana ya kumshinda adui. Kile anachosema ndicho utakachofanya. Usiinuke kupigana vita mwenyewe ukachochea kuni kwenye moto, alafu moto ule ukakuunguza wewe ukashindwa namna ya kuuzima, bali vita tambua ya kwamba ni vya Bwana. Haleluya. Na basi kama ulishawahi kupigana mwenyewe, mwambie Bwana si akusamee, alafu mwambie leo nakukabidhi vita vyangu vyote, uone shetani atakavyovurumishwa katika maisha yako. Bwana tujalie neema ya kuweza kuelewa haya. Tumeshindwa kukuachia wewe, tukajaribu kupigana wenyewe, tukajikuta tunapoteza badala ya kugain. Lakini leo tunarudisha vita mikononi mwako, tukisii rehema zako katusamee na kutakasa kwa damu yako takatifu kwa upuuzi ambaye tuliufanya. Lakini neema yako Baba ikapate kututosha na uweza wako uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunajikabidhi mikononi mwako sasa, na kwa utukufu wako Mfalme tunaomba neema yako iwe pamoja nasi, ukaanze na sisi upya, ukapigane vita vyetu tunavyovikabidhi mikononi mwako. Uonevu wa shetani wote tunauweka mikononi mwako. Dhuluma shetani aliyotudhulumu nayo tunaweka mikononi mwako. Mashindano ambayo shetani ameshindana nasi tunaweka mikononi mwako. Vita yote ambayo shetani ameinua dhidi ya maisha yetu ya kiroho na ya kimwili, dhidi ya wokovu wetu, dhidi ya baraka zetu, dhidi ya watoto wetu, dhidi ya waume zetu, dhidi ya wake za waume, dhidi ya kila mtu ambaye Bwana alijua jina lako na wale uliowaumba kwa jina lako na kwa utukufu wako. Bwana, vita hiyo tunaiweka mikononi mwako, maana ni vita yako wewe. Ukatupiganie na kututetea kwa utukufu wako Baba. Utufundishe mikono yetu vita na vidole vyetu vijue namna ya kupigana vita vya Bwana kwa utukufu wako Baba. Tunajiweka wakfu mikononi mwako siku hii ya leo Bwana, ukaanze upya katika uwanja wa vita, na kwa utukufu wako Bwana tunajiweka wakfu mikononi mwako sawasawa na kile ambacho Bwana Musa alifanya. Yeye aliinua mikono yake kwako tu, na uwanjani kule kina Joshua wakashinda vita. Nasi Baba tunainua mikono yetu kwako, tumeleta maombi yetu kwako, tumekuja kwako kwa msamaha, kwa rehema. Bwana tunaomba ukaturehemu na ukawe pamoja nasi, ili Bwana kwenye uwanja wa vita, katika maeneo yote, engo zote za maisha yetu, vita ukatushindie. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth tumeomba na kushukuru, amen. Utukufu kwake Bwana.